My name is Tore Christensen. I'm from Norway, and right now I'm crossing Tanzania by foot from Bagamoyo to Ujiji in the west. But for me, it all started when I was a child and I lived in a small village called Chasi. It's between Dodoma and Morogoro. And after this, I've always had the dream of coming back and seeing more of Tanzania, seeing everything of Tanzania. And now I am, after 4 or 5 years of planning, I have read the diaries of the explorer Henry Morton Stanley and the missionary Dr. Livingstone, and I've planned my trip. So 3rd of July this year, I've started walking from Bagamoyo with my friend Julius. He's a Kilimanjaro guide and a Maasai who knows animal, he knows what's dangerous and not dangerous. So I have a good team, a small team, but a good team. And now we're walking from Bagamoyo to Ujiji. We used around 10 days to get to Morogoro and another 10 days to get to Dodoma, where we are today. And the next goal is Tabora, and then we go to Kigoma and Ujiji. So it's a long trip, it's hot. I have some troubles with the heat and get enough water. And I also have some troubles with my blisters on my feet, but it's going well. It will go well. What has been very nice for me to experience so far has been the amazing people of Tanzania. Every village we come to, we are met by fantastic people who welcome us, and it's easier for us to set up our tents and to find food and water, and we feel safe everywhere we go. So I want to say thank you to all people that we met so far, and I'm looking forward to the amazing people we will meet now the next few weeks when we go to Ujiji. So thank you so far, Tanzania. Thank you much.
Kwa jina mimi naitwa Julius Mwanjoka. Ni mwenyeji wa Mbeya lakini nimekulia Arusha. Mimi ni professionally ni guide wa Mlima Kilimanjaro na nimepata leseni yangu ya kupanda mlima kama mwongoza watalii mwaka 2004. Kwa hiyo ni muda mrefu sana nikiwakilisha nchi ya Tanzania, kuwapandisha wageni, kuwafikisha Kilimanjaro salama na kuwarudisha salama. Huyu mgeni ni rafiki yangu, nilimpandisha mlima kama miaka 20 iliyopita na alifika kileleni, tukaendelea kuwa marafiki, tunawasiliana na anaipenda sana Tanzania kwa sababu ya amani tuliokuwa nayo, na huwa na hawezi kaa zaidi ya miaka 3, huwa anapenda kuja na kurudi, na wanabalozi wao huku, na sisi ni Norway na Tanzania ni marafiki sana.
Sawa.
Tunatembea kwa miguu, tunafuata footsteps za Journalist Stanley alivyokuja kumtafuta Livingstone, wakakutana Kigoma Ujiji. Kwa hiyo tunatembea kwa miguu na tunafuata zile footsteps za Journalist Stanley, na ilikuwa ni mwaka 1871 mpaka 1872.
Mtatoka wapi kwenda wapi mpaka wapi?
Leo tumeanza Bagamoyo, tunaelekea Ujiji, na leo tumefika hapa Dodoma, tukasema tutembelee Dodoma Television kuja kuongelea. Tunashukuru sana, sehemu tulikuwa tunapita tumekutana na ushirikiano wa watu wazuri, tunakutana na viongozi wa vijiji, tunatembea na matenti, wanatuonyesha sehemu za kupiga mahema. Kwa hiyo walituonyesha ushirikiano, na tunamshukuru sana Rais wetu Samia kwa kutangaza utalii na wageni wanajisikia vizuri na furaha. Kwa hiyo kesho tunategemea kuondoka hapa, tunaelekea Tabora.
Wito wowote kwa Watanzania kwa hiki ambako mnakifanya?
Wito kwa Tanzania ni kwamba utalii, Tanzania ni nchi ambayo ni nzuri, utalii uko wa namna nyingi. Kwa mfano huu ni kama ni utalii wa kutembea, kwa hiyo tuna vivutio vingi, na nafikiri Mbali na vitu vingine, kuna vivutio vingi ambao wageni pia wanaweza wakaja na wakavifanya. Kwa hiyo
Tunawakaribisha sana.
tunakaribisha sana na wengine ambao watakuwa interested na wengine hata utalii wa ndani ambao wanataka kufanya vitu kama hivi, pia ni kitu kizuri. Pia ni mazoezi. Pia ni mazoezi. Ukitembea siku zote hizo mpaka kwa miguu ni mazoezi, kwa sababu pia unaangalia afya yako. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna afya nzuri. Mabegi tunayobeba tuliokuwa nayo hapa, begi nilobeba hapa tunabeba ni kilo 29 na kila siku tunazibeba, na sometimes tunatembea hata kilomita 50 kwa siku kama siku tukiamka asubuhi. Kwa hiyo na tunaamini tutafika Ujiji Kigoma. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwatembelea TV tena.
Mimi naitwa Lazaro Lomoni kutoka mkoa wa Arusha, ni Masai wa Monduli. Nakaa Islalei, ni mfugaji wa ng'ombe, nafanya kazi ya utalii wa Arusha wa tourism. Hii kazi nimeanza Bagamoyo tarehe 6 kwa miguu, nikapita sehemu zote kwa miguu mpaka leo tumefika Dodoma. Kwa hiyo kazi ni nzuri, tumepita vijiji vyote vizuri, hatujapata shida yoyote, na serikali ya Tanzania wamejaribu kutulinda kwa njia zote. Tukifika porini tunalala porini, tukifika mahali ambayo ofisi tunalala ofisi ya kijiji. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa kulala porini na kulala ofisi ya kijiji, tunaelekea Kigoma. Leo ni siku ya 18, 19 kutoka Bagamoyo. Kwa hiyo bado tuna uhakika tarehe 5 mwezi wa 9 tutafika Kigoma. Kwa hiyo naomba Tanzania wenzangu, hii kazi ni kama kazi zingine. Kwa hiyo kila mtu ajipange kufanya kazi. Watu ambao wanapenda kazi ya miguu, kutembea, tuko tayari kwa masaa yote. Maana nitafanya kazi ya walking masaa 24. Kwa hiyo nimalize kazi, ndo kazi nyingine ya Wachina kwenda milima wa Oljolenga ya volcano. Kwa hiyo nashukuru sana, niko na rafiki yangu hapa anaitwa Julius, anaitwa wengine Tore. Tumetoka miguu tunatembea, tunakula chakula aina yote tunakuta, hatuwazi. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumefika hii ya IT Dodoma hapa, Dodoma ITV. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa
Umejifunza nini kwa trip hii ya siku 19?
nimejifunza sana kutembea. Hakuna, tumekuta wanyama aina yote, lakini hatupata shida yoyote. Nimejifunza kwamba kutembea kwa miguu muda mrefu ni mazoezi ambayo unaweza kulinda mwili wako kwa afya yako. Ila kwa hii kazi mtu asije akajaribu kazi kama mwili wake hairidhishi kwa matatizo mengine. Kama unaumwa, usije ukajaribu hii kazi. Kwa hiyo pima afya yako, tumia hii kazi. Kwa hiyo nashukuru sana wana Tanzania. Nashukuru sana serikali ya Tanzania. Asanteni.